لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله أفني بها عمري. لا إله إلا الله أدخل بها قبري. لا إله إلا الله أخلو بها وحدي. لا إله إلا الله ألقى بها ربي. لا إله إلا الله قبل كل شيء. لا إله إلا الله بعد كل شيء. لا إله إلا الله يبقى ربنا ويفنى كل شيء. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina wa man walah, amma ba'd. Kwanza kabisa tunamshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila neema aliyotuneemesha, sawa sawa tuwe tuijua na sawa sawa tuwe hatuijui. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali zote. Ndugu zangu Waislamu, darsa yetu ya kuzungumzia Kiyama na baadhi ya alama zake tuendelea nayo leo katika usiku huu wa Ramadhani ya 23. Alhamdulillah, mpaka hapa tulipofikia katika siku ya mahshar ama siku ya kukusanywa, bado tuko katika kuyazungumza matukio yaliyoko katika siku hiyo. Katika siku hiyo ambayo tumeitaja katika darsa zilizotangulia kwamba itakuwa ni siku yenye matatizo, itakuwa ni siku yenye kero na dhiki, siku ambayo itakuwa ndefu, siku ambayo jua litakuwa limeteremshwa, siku ambayo watu watakuwa wakighariki katika majasho yao, siku ambayo kuna vitu fulani tuliviacha kuvitaja kwa sababu bado ya kuzungumzwa yapo, kama hizo idha samau infatarat wa idha alkawakibun tatharat na nyinginezo, wa idha aljibalu suyirat. Hizo zote ni kuonyesha uzito wa siku hiyo. Sasa katika uzito wa siku hiyo tukasema kuna watu ambao huu uzito hawatoupata watu hao, na tuliwataja tukawamaliza. Katika darsa ya jana tukataja watu ambao Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu hatowazungumzisha siku ya Kiyama, na tukasema hawa Mwenyezi Mungu hatowazungumzisha kwa sababu mbele yake hawa ni watu duni, ni watu ambao hawana hadhi ya kuzungumzishwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukawataja watu sampuli 8. Leo tunataka tumalize kutaja sampuli ya watu katika siku hiyo, ili darsa itakayofuatia tuwe tutaingia katika masala ya nashru suhuf, namna gani vitabu vitakuwa vyagawanywa. Lakini katika siku ya leo bado tutakatubakie katika kuwazungumza watu na hali zao katika ile siku ya mahshar ama ile siku ya kukusanywa. Kuna watu takriban wasiopungua watano ambao Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwataja hawa Kwamba Mwenyezi Mungu hatowatizama katika hiyo siku ya mahshar. Jana tuliwataja ambao Mwenyezi Mungu hatowazungumzisha. Hawa wa leo ni watu ambao Mwenyezi Mungu hatowatizama katika siku hiyo. Na wanatuambia wanazuoni, Mwenyezi Mungu kutowatizama hawa watu ni kwa sababu ihtiqaran lahum, kwanza ni kuwatweza watu wa hao, wazdiraan alaihim, na kuwadharau watu hao, wakabtan wa idhlala, na pia wakati ule ule ni kuwatupilia mbali na kuwadhalilisha. Ni watu ambao Mwenyezi Mungu kutowatizama ni kwa sababu ni watu duni mbele ya Mwenyezi Mungu, ni kwa sababu ni watu ambao Mwenyezi Mungu yuwawadharau bure kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu, na ni watu ambao kule kutotizamwa na Mwenyezi Mungu ni moja katika sampuli za kudhalilishwa na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana sisi huwa tukimwomba Mwenyezi Mungu, yalla unzur ilaina nadhara ilaina sari'a ya rabbas sama nadhara ilaina sari'a, tukimwomba Mwenyezi Mungu dua za kwamba Mwenyezi Mungu atutazame tazamo la rehma, kwa sababu Mwenyezi Mungu akikutizama kwa rahma kuna faida kwako uliotizamwa, na Mwenyezi Mungu asipokutizama kuna hasara kwako wewe ambaye hukutizamwa. Watu hawa ni watu gani? Mtu wa kwanza katika hawa tulikuwa tumemtaja jana kwamba Mwenyezi Mungu hatomzungumzisha, lakini mtu huyo huyo pia Mwenyezi Mungu hatomtizama, ambaye huyu ni yule tulomsoma jana, almusbilu izarahu khuyala, mtu ambaye yuwatiririsha kikoi chake ama yuwaitiririsha nguo yake kule chini kwa kuonyesha kibri. Pana neno hapa khuyala. Khuyala ni ile hali mtu yuwafanya hivi ili ajionyeshe, watu wamtambue kwamba yeye anao uwezo wa kukata vitambara, anao uwezo wa kurefusha nguo zake ili ziwe zitaburuta kule chini. Mtu huyu wa kwanza amepokewa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, la yanzuru Allahu yawma alqiyama, hatotizama Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, ila man jarra izarahu ama ila man jarra thawbahu batara, kumtazama yule ambaye ameiburuta nguo yake kwa kibri. Mwenyezi Mungu amtizame mtu aliyeiburuta nguo yake chini, na kuiburuta kwake ni kwa sababu ya kuonesha nini? Kiburi. Mwenyezi Mungu mtu kama huyu hawezi kumtazama. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, al-isbalu fil izar wal qamis wal imama man jarra minha shay'an takhayyula lam yanzur Allahu ilayhi yawm al-qiyama. Mtume asema kutiririsha, yani kuburuta, kuburuta katika kikoi, katika kanzu na katika kilemba. Mtu akajifunga kilemba huku kisha akaacha kile al-adhaba, kile kikia kikashuka mpaka chini, kikawa chafanya nini? Chaburuta, kukujulisha kwamba kilemba changu hichi nimekata kitambara kikubwa, nao uwezo huo. Mtume asema man jarra minha shay'an takhayyula, yoyote atakayeburuta kitu katika hivyo kwa kujionyesha kwa kiburi, lam yanzuri Allahu ilayhi yawm alqiyama, Mwenyezi Mungu hatofanya nini? Hatomtizama siku ya Kiyama. Kwa hiyo kuna watu siku ya Kiyama hawatazamwi, na hiyo itoshe kwamba ni adhabu kwao, kwamba Mwenyezi Mungu afanye nini? Hawatazami. Mtu wa kwanza katika hawa tumeshamtaja ni anayetiririsha nguo yake kwa kuonyesha Kibri na kuonyesha gogi. Mtu wa pili, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amemtaja huyu mtu wa pili pamoja na mtu wa tatu pamoja na mtu wa nne, yani watu watatu kwa pamoja hawa, tukijumlisha na ule wa kwanza watakuwa wangapi? Wanne. Mtume hawa amewataja ndani ya hadithi moja kwamba hawa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hatokwenda kuwatizama. Mtu wa kwanza anaitwa al-aqu liwalidayhi, mtu mwenye kuwaasi wazazi wake wawili, wale ambao tumeamrishwa tuwatii na Mwenyezi Mungu, yeye badala ya kuwatii akawaasi, yeye badala ya kuwasikiliza akawa hawasikilizi. Ikawa wazazi wake ndio watu wa kwanza ambao hawana sauti yoyote mbele yake. Labda rafiki yake aweza kumwambia simama, akasimama, keti, akaketi, kaninunulie, akaenda kumnunulia, kaniletee, akaenda kumletea, lakini wazazi wake hawana mamlaka yoyote juu yake yeye. Amewaasi vibaya sana wazazi wake. Mtume amemtaja huyu katika hii hadithi kwamba ni mtu wa kwanza hendi kutizamwa, mtu anayejidanganya ya kwamba swala itantosha bwana, sadaka zitanitosha, swaumu zitanitosha, ikiwa ni baba na mama hawataki kunipa radhi zao na ikae. Mtu ikiwa ana fikra za sampuli hiyo kwamba hizi swala zitakava ile radhi ya wazazi wawili, hasira zao zitabomolewa na sadaka, hasira zao zitavunjwa na swaumu, huyu yuajidanganya, haendi kutizamwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Huyo ni wa kwanza. Wa pili, Mtume akamtaja katika hadithi hii mwanamke almar'atu almutashabbihatu birrijal, mwanamke mwenye tabia ya kujifananisha na kina nani? Wanaume. Yani Mungu amemuumba yeye kwa maumbile yake, kwa mavazi yake, kwa kutembea kwake, kwa sauti yake, kwa michezo yake, lakini yeye akawa hataki chochote kinachohusiana na yeye kama mwanamke, bali ataka vile vinavyohusiana na wanaume. Na kinyume chake pia, mwanamume ambaye huyafanya yale ya kike, huyu hatizamwi. Mtu wa tatu Mtume akamtaja dayuthi, haendi kutizamwa dayuthi na Mwenyezi Mungu. Dayuthi wanatuambia wanazuoni, huwa rajulu alladhi, ni yule mwanamume ambaye yuqirru alkhubtha fi ahlihi, yuwakubali uchafu utendeke nyumbani mwake, kwa mkewe, kwa watoto wake, fi zaujatihi wa banatihi wa auladihi, akubali uchafu kwa mkewe, akubali mchafu kwa banati zake, akubali uchafu kwa watoto wake wa kiume, hana tatizo yeye. Wala yahtamu bihimayati usratihi min alfasad, wala hana bidii, haweki himma ya kuilinda familia yake aiokoe na ufisadi, haweki himma ya sampuli hiyo. Anachokitizama yeye ni kutizama mambo mengine, wamekula basi, kwamba nani ana mambo yake, nani hayo, watajiangalia wao wenyewe. Ufisadi upo nyumbani kwake na yeye kimya. Wanatuambia wala ya'muru ahlahu bisitri bilhijab, haiamrishi familia yake wajistiri hijab. Hata akimwona binti yake ametoka nje kitwa wazi, mkewe ametoka nje kitwa wazi, yeye kimya bwana, hana maneno, yeye hawezi kuongea chochote. Wanatuambia bal rubbama, bali huenda dayuthi waqa'at ba'du nisaihi fil munkarat wal alaqat al muharrama, huenda watoto wake wa kike nyumbani wakawa wafanya mambo ya munkar, wafanya relationships za haramu, na yeye yuwaona. Wanasema wala yagharu lidhalika, haoni wivu.
Kimya, wala yaghdab, hakasiriki. Fahuwa, mtu sampuli hiyo, faqidul murua, hana murua, wa adimu rujula, hana wanaume. Fahadha dayuthun, huyu ndio nani huyu? Dayuth. Dayuth ni mtu ambaye aweza kumtuma mkewe akamwambia, hebu katafute pesa bwana, mimi nakaukiwa. Mke atoke ende akamtafutie noti amletee. Dayuth ni mtu ambaye aweza kumtuma binti yake, wafanya nini hapa wanawake wenzako nje wajituma, nenda ukirudi hapa uje na pesa. Yeye hataki kujua kilichofanyika cha uovu nkipi, anachoangalia ni mapato katika dunia. Hawa watu watatu wamo ndani mwa hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambao tukiwachanganya na yule wa kwanza mwenye kutiririsha nguo kwa kibri, tutakuwa jumla tuna watu wangapi? Wanne. Katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, thalathatun, watu watatu, la yanzuru Allahu ilayhim yawma alqiyama, hawatizami hao watu Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Wa kwanza Mtume akasema al-aqu liwalidayhi, aliyewaasi wazazi wake wangapi? Wawili. Mtu ambaye yeye na wazazi kuna ugomvi, yeye na wazazi hawaelewani, ole wako baina yako na mzazi wako kuwe na ugomvi, ole wako, majuto ni kwako si kwake, masikitiko ni kwako si kwake, kwa sababu wazazi wawili Mwenyezi Mungu katika Qur'an anapomaliza kutaja kwamba yeye aabudiwe asishirikishwe, hufuatia kuwataja wazazi wangapi? Wawili, kwamba hawa watendewe wema, wazazi wawili watiiwe. Maadam mzazi wako hakuamrishi haramu, lazima umtii, lazima umtii, maadamu alichokuamrisha sio cha nini? Cha haramu. Ikiwa ni cha haramu, hapo ni kando, hakuna kutuiwa mtu katika jambo ambalo ni la haramu, wakati utakuwa wamkasirisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini likiwa ni jambo lifaalo, jambo la sheria, jambo ambalo halina neno, wewe ukawa hautaki kumtii, ni hatari kwako. Wanatuambia yule mtoto mmoja babake alimtuma, nenda dukani kanunue mchele tuje tupike. Mtoto akamwambia, baba, mimi nimechoka. Baba akatoka akaenda kanunua mchele, akaja akamwambia, basi nenda kanunue chumvi sasa tupate kutia kwenye huu mchele chakula kiwe na ladha, mimi nimechoka bwana. Baba akaenda yeye akanunua chumvi. Sasa basi kanunue kiteweo ngaa tupate kula chakula chenye kiteweo. Mimi kwambia mara ngapi baba mmechoka bwana, mimi nimechoka. Baba akaenda yeye kununua kiteweo. Haya basi kanunue tomato sasa na karanga mchuzi. Ah baba wallahi tena. Baba akaenda yeye kununua tomato. Baba hanjo basi unisaidie kuwasha hili jiko. Kila alichotumwa katika ule upishi yeye alidai amechoka hawezi. Baba alifanyia kila kitu mpaka sasa akakiweka chakula akakipakua. Akamwambia ha sasa njoo tule. Akamwambia ah baba wallahi mimi nimekuasi sana wewe, kila unaloniamrisha mimi ninachoka tu, kila hebu acha katika hili moja nikusikize. Ambalo ngani hilo sasa? Nkula. Kila unalonituma baba mimi nimechoka tu. Subhanallah, mimi nda wapi lakini? Kuna hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Hebu ngoja katika hili moja nikusikize baba. Kwa sababu nini huo? Ni mlo. Ni makosa kuwaasi wazazi wangapi? Wawili. Hata kama wazazi wako si dini yako, wewe Muislamu, wazazi sio nini? Lazima watii wazazi wako wawili. Hakuna namna ya kusema nilipata kichochoro cha kuwaasi. Hakuna kichochoro cha kukataa, ni kimoja tu, wanalokuamrisha Mwenyezi Mungu halitaki, hicho peke yake.
Vilivyobakia vyote ni lazima kuwatii wazazi wawili. Mtume akamtaja wa kwanza hapa, akatuambia hatizamwe na Mwenyezi Mungu al-aqu liwalidayhi. Mtume akamtaja mtu wa pili, akasema walmar'atu almutarajjilatu almutashabbihatu birrijal, na mwanamke mwenye kujifananisha na wanaume, hataki ile jinsia yake aliyoumbiwa na Mwenyezi Mungu, hataki kuonekaniwa yeye ni kiumbe cha kike, ni kana kwamba yeye amwambia Mwenyezi Mungu umekosea. Hivyo yajitahidi katika mavazi yavae ya kiume, ajitahidi katika kutembea, kuketi, aketi na wanaume, kazi afanye kazi za wanaume, lakini pia akipata uwezo yuenda kutafuta madaktari wa juu wamfanyie amalia, wambadilishe mwili wake aonekaniwe sasa yeye ana jinsia ya kiume. Hata wanaume pia kufanya waonekaniwe wana jinsia za kike. Mwenyezi Mungu hendi kuwatizama watu hawa ambao ni wanawake wanajifananisha na kina nani? Na wanaume. Kisha Mtume akammalizia mtu wa tatu akasema wadayuth. Mtu wa tatu ambao Mwenyezi Mungu hendi kumtizama ni mtu gani? Dayuthi. Dayuthi hendi kutizamwa na Bwana Mola. Yani wewe familia yako badala uihami isiletewe ufisadi, wewe ufisadi wauona wanyamaza, au huenda wewe ndo unayoamrisha ukafanywe ule ufisadi. Binti ama mtoto wa kiume huja nyumbani na watoto wa kike, mama yuwaona, baba yuwaona, kisha huangaliana wakacheka, sema mtoto wetu amkuwa siku hizi, wakasikia raha wenyewe. Mama yuwajua kwamba binti yangu ana mafungamano yasiyofaa na mwanamume fulani, lakini wafanya nini? Hunu udayuthi unaozungumzwa ni upi kama sio huu? Huu ndo udayuthi wenyewe, kwamba nyumbani kuna mabaya, lakini mzazi afanya nini? Pige kimya mwenyewe, hazungumzi chochote. Huyu mzazi asihadawe na swala, asihadawe na swaumu, maadam nyumbani kuna hayo yuwajua, yuwanyamaza. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama haendi kumtizama kabisa kabisa. Kisha Mtume akataja watu watatu ambao hawa ni hawaingii peponi: mwenye kuwaasi wazazi wawili, na mtu ambaye kazi yake ni ulevi tu, tembo na yeye na tembo, na mtu ambaye akikupa huenda akaketi akaanza kutoa maneno katika kile alichokupa. Hawa Mtume aliwataja kwamba hawaingii peponi, na sisi tumewataja kuikamilisha hadithi. Tumalizie mtu wa tano ambaye Mwenyezi Mungu hatomtizama siku ya Kiyama. Mtu wa tano katika ambao hawendi kutizamwa ni mtu mwenye tabia ya kumwendea mke wake wa halali kinyume cha maumbile. Mwenyezi Mungu amemuumba mwanamke, amemuumba mwanamume, na kila kinachohitajika Mwenyezi Mungu amekiweka mbele: macho, pua, mdomo, kifua, magoti, kila kitu. Yeye akaona mimi mpaka nimwende kinyume na maumbile yake. Huyu haendi kutazamwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali Mtume amemtaja kwamba ni mal'un. Amefanywa nini huyu? Amelaaniwa. Yani yeye na Ibilisi wote wamefukuzwa katika rehema za Mungu. Ibilisi amelaaniwa na yeye pia amefanya nini? Amelaaniwa. Mtume katika hadithi anasema mal'unun man ata mra'atahu fi duburiha, amelaaniwa yule anayemwendea mkewe kinyume na maumbile yake, ana laana za Mwenyezi Mungu. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema innal ladhi, hakika yule ambaye ya'ti mra'atahu fi duburiha, humwendea mkewe kinyume na maumbile, anayefanya hivyo la yanzuru Allahu ilayhi, Mwenyezi Mungu hendi kumtizama mtu kama huyo kabisa kabisa kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekifanya kitendo kiovu, kitendo kibaya, Ambacho Mwenyezi Mungu amekiharamisha kitendo hicho. Ndugu zangu, hawa watu watano ndio ambao tumependa leo tukamilishe katika kuzungumza hali za watu katika ardhi ya mahshar, katika ardhi ya kukusanywa, kabla ya kuingia katika masala mengine, kugawanywa vitabu, kupita katika sirati, kuingia peponi au motoni, adhabu za motoni, starehe za peponi. Tumependa tumalize na watu hawa ambao Mwenyezi Mungu hendi kuwatizama, ambao leo tumewataja ni watu watano: anayetiririsha nguo yake kwa kibri, anayewaasi wazazi wawili ni mtu wa pili huyu, mwanamke anayejifananisha na wanaume huyu watatu, wanne ni dayuth, na watano ni mtu mwenye kumwendea mke wake kinyume na maumbile. Mwenyezi Mungu kwa haya atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.